Point ni zaidi ya habari.
Uhakikishe kwanza mashirika ambayo serikali ina hisa na hayajaanza kutoa gawio yaanze sasa kutoa gawio. Nadhani itafaa sasa tuanze kuwekana hadharani. Tutakapokutana zamu ijayo, mashirika ambayo serikali ina hisa na hajaanza kutoa gawio yasemwe hadharani, Watanzania wajue. Mimi binafsi nimechoka kuimba wimbo huu kila siku, maana najua Watanzania wanataka faida, wanataka tija katika uwekezaji wao kwenye mashirika. Lakini pili, taasisi zinazotakiwa kutoa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria, tunazitaka zifanye hivyo kikamilifu na kwa wakati. Serikali inaishukuru na kuipongeza benki ya NMB kwa kuendelea kuchangia maendeleo ya jamii nchini, corporate social responsibility. Na hii ni sambamba na jinsi mnavyoisaidia serikali katika ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuimarisha mifumo ya kukusanya mapato. Kwa napenda niwasisitize muendelee kushirikiana na serikali katika kuongeza fursa za ajira kwa vijana na wanawake na pia kuboresha huduma za kijamii kwenye sekta mbalimbali. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuimarisha na kuweka mazingira rafiki na endelevu ya kufanya biashara katika sekta ya fedha na sekta nyingine zote.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yako wewe mwenyewe mara zote yamekuwa kama kuna taasisi zinaweza zikafanya vizuri hivi, kwa nini zingine zisifanye vizuri? Na sisi hiyo ndo imekuwa changamoto, na mimi pamoja na watendaji wenzangu wa wizara kuhakikisha tunafanya hivi. Tuna taasisi zingine ziko 100% kwenye mikono ya benki na tena ziko kwenye kivuli. Nadhani nikisema kivuli mnanielewa. Yaani hata hazipati ushindani, ziko kwenye kivuli lakini zimepauka. Benki ya NMB kwa muundo wake na kwa msaada inayotoa kwa Watanzania ni benki ya Watanzania. Endeleeni kufanya kazi hiyo mkijua mna mchango mkubwa sana kwenye maisha ya watu wetu na kwenye uchumi wa nchi yetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Benki ya NMB tumeendelea kuwekeza katika teknolojia ambayo inatoa masuluhisho kwa wateja wetu ikiwemo serikali. Na pamoja na kuunganisha mfumo wa malipo ya serikali katika mifumo ya benki ya NMB, tunaendelea kuwekeza kuhakikisha kwamba miamala mingine mbalimbali inafanyika kwa njia ya kielektroniki. Juhudi hizi zote tuna imani kwamba zitaendelea kuchangia kuleta ufanisi, lakini pia kupunguza gharama za uendeshaji katika ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Benki ya NMB imeendelea na tutaendelea kuwa mdau mkubwa wa serikali katika kufanikisha na kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii hasa kupitia uwekezaji katika sekta ya kilimo na biashara yanaendelea kupatikana. Mpaka kufikia mwezi wa Disemba mwaka 2021, jumla ya mikopo ya shilingi trilioni 4.3 ilikuwa imetolewa kwa wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo, wale wafanyabiashara wa kati, lakini pia pamoja na watu binafsi.